Want problems always.
Dangerous. Ndege.
God have mercy upon us.
Dangerous. Ndege. Dangerous.
Don't run. Murife.
Fans, mimi bado nashukuru kwa wale wananisubscribe YouTube channel yangu. May God bless you abundantly. Unakumbuka ile the first prank Dave, the first surprise Dave surprise bibi yake Tom. Nimecomment pale nikasema huyu Ngoko Wangori atakuja hapa. And I think that's why also Riaga was calling Dave. Lakini Dave, ile tumbo alibeba Dave, ile tumbo alibeba Dave. Sijui Dave amechukua karakta ya nani? Amechukua karakta ya babake ama like the mother like the daughter, the man. Like the mother like the son ama like the father like the son. Huyu Dave alipitia tumbo ya nani? Nani alikubeba mwezi 9? Yaani Dave kichwa yake ni ngumu. Yaani asikii, anaka umejua Warthog. Warthog ukimkimbiza hivi mbio kumtoa mahali dakika in a second tena narudi hapo mbio mbio. Dave is like that. Kwanza Dave yeye ndio maana sahi Ndolo aoni vizuri. Na aliweka Tom pia aoni vizuri. Champe aliiba juu yake. Alikidnapiwa. Bibi yake akapotea juu yake. Mbona hizi matatizo zote wewe hauko, wewe upatwi. Wewe unaziepa tu. Mpizi Tycoon juu yako. Mpizi Tycoon kana mama yako nyumbani. Huyu Dave ni si mtu wa kuamini na si mtu wa kuangalia na si mtu wa kunini. Alafu sasa unajifanya umekasirika unapigana na Tom. Hata nimeona Tom huruma sasa. Sasa umepata nguvu ya kupiga Tom wewe Dave wewe. Tunampiga. I'm not talking about siongelelei mali Tom ameomba msamaha ukakubali. Siongelelei hiyo. Naongelelea ile nimekasirika mbaya sana. Sasa umepata nguvu ya kupiga Tom. Chuma chako iko motoni. Yako pia itafika tu. Sasa hii na nimekwambia vizuri pale, mganga atakuja hapa. Nimesema atarudi hapo kwa okay, ukidhani na kudanganya nyinyi. Unaona pale Tom Dave amesurprise bibi ya Tom. Mtapata nimecomment hapo. Mtapata. Mtapata nimecomment hapo. Sasa nimetoka hapo nikaenda nikalala kidogo, maana nilichoka sana, nimefanya kazi mingi mchana. Nikirudi hivi naona mganga ndiye amefika. Sasa mimi Dave, wewe hata Mark umefanya vizuri kurudi. Umefanya vizuri kabisa. Mimi si okay, mimi sina ubaya nishalawa lakini mimi sina ubaya kwa kuwe kutafuta Tom, but tulikuwarn search Tom 54 at your own risk. Tom pia alikana akasema yeye alikuwa anatumiwa vibaya. Sincerely speaking, wewe unapiga Tom, unampiga, unamwambia atoke nje, atatoa pesa wapi saa hiyo 200K? Na hana. Kwanza wewe ni mijinga. Umetoka kwa studio ukaacha Champi, ati wewe unajifanya umekasirika. Unajifanya sasa umekasirika, umetoka unawacha Champi. Champi ni nani? Champi amehangaika. Mtoto mtu amehangaika. Sijui Champi yako na mama yake, wazazi wake wako kweli. Champi na kurumia. Champi amehangaika, akaita boss. Boss hayuko.
Boss amewacha studio yake, amekasirika, ametoka. Huyo nite yako pia ataenda siku moja. Nitaona reaction yako. Na bibi yako akipotea unakuwa na nguvu sana ya kumtafuta. Unakuwa na nguvu sana ya kumtafuta. Wacha kuwapenia. That's my prayer now. Sasa umekasirika na Tom, unapiga Tom kama mtoto, ametoa nje. Amefanya nini mbaya? Amefanya nini? Na amekelezea vizuri, hana pesa. Na huyu mganga pia amekasirika, anataka pesa yake, maana anaona uchungu. Anaona uchungu. Umempea kazi mingi, Tom alimpea kazi mingi na hazijatimika, hajalipwa. Ndio maana anaona uchungu kama hizo. Sasa my question is, Senior Dave, achanga kichwa ngumu. That's number one. Achanga kichwa ngumu. Kwa mtu anasikia maneno akiambiwa kitu. Usifanye mjuaji. Unafanya umejua na hujui. Sasa utajua hujui kama hujui. You will know what you don't know. If you don't know, then you don't know what you don't know. Mimi najua wengine wataanza kukasirika na mimi hapa. Mimi naambia Dave ukweli. Mbona anakimbia? Sasa ona. Saa hii sasa pia huyo msho huyo, yeye ndiye ameita hao watu hapo. Sijui anawaitewa nini. Sasa surprise bwana ya mtu, bwana yangu. Okay, mimi tuseme nilipotea na umenipata. Mbona hukumwambia bibi kitambo bwana yako nimepata? Ni lazima muite hapo kwa studio ama unatafuta nini? Lazima muite. Mtu kama mzampata hakuna umempata, umempeleka kanisa ameombewa. Hiyo shida ambayo zitampata huko. Wacha na wao wapambane na huko. Saa hii umeongeza cases. You need to follow now three things. You are going to Mombasa, upende usipende. Hautawacha bibi ya Tom ateseke. Huyu bibi ni polite kabisa, very polite woman. Hata namuonea huruma kabisa. Saa hii huyo msho huyo bibi mpole kabisa. Mtoto yako, watoto wako wamepotea. Watoto wako wamepotea. Mama mwenyewe ni mpole, hana maneno na mtu. Saa hii amesha kuwa mwenye wazimu kwa sababu ya wewe. Wewe ni umemuita hapo. Umemuitia nini? Umemuitia nini? Na unaita Tom hapo kwa nini? Mbona umewaleta hapo kwa studio yako? Mbona? Kama unataka live na usiku, si kwenda upige tu story hapo na bibi yako tuone nini utapata viewers. Wewe usikii, lakini wewe pia yako chuma chako iko motoni, itafika tu. I wonder why pastors au pastors wamekataa kukuja. Unapea hata mapasta kazi ngumu. Wacha kufanya vitu na kifua, fanya vitu na akili. Unarusa rusa mdomo, unarusa rusa mikono, timekuacha studio sasa umekasirika. Champe sasa amekuwa mwenda wazimu kwa sababu ya wewe. Na huyo mganga amesema Champe ataleta mahali kwenye Fred alikuwa. Tena amesema bibi ya Tom pia atakuwa huko. Sasa wewe unarudi Mombasa, upende usipende, unarudi Mombasa. Mimi umenikasirika, umenikasirisha, umenikasirisha. Kwenda kabisa. Shame on you.